26, 2021 bana, Star Nandy aka African Princess all the way kutoka kwenye ardhi ya plus 255 nchini Tanzania na East Africa kwa ujumla, alirelease au aliachia video ya ngoma yake mpya inayofahamika kama Leo Leo aliyomshirikisha mtu mzima Koffi Olomide au Papa Mopao all the way kutoka huko nchini DRC Congo. Bana, video inapatikana pale katika YouTube channel ya mwanadada Nandy aka African Princess, na paka this time ni trending song kwenye zile digital platform za kuuzia mziki, nikimaanisha kule iTunes, Spotify, Boomplay, Mkito na mitandao mingineyo. Lakini pia pale YouTube ni moja ngoma ambayo mpaka this time inashambuliwa sana na mashabiki zake wakitazama kwa kasi, so huenda ikapata nafasi ya kusimama number 1 kwenye trending tab ya nchini Tanzania. Sasa baada ya mwanadada Nandy kuweza kuachia hiyo video ya Leo Leo ambayo mpaka this time inazidi kufanya poa sana huko katika zile digital platform za kuuzia muziki duniani, bana, star kutokea huko nchini NIGERIA, lakini pia naweza nikasema ni star kutokea huko nchini Ghana, bali si mwingine ni msanii anayefahamika kwa jina la Mr Eazi ambaye kama nilivyokusanua ana asili ya nchi mbili, NIGERIA lakini pia Ghana. Bana, Mr Eazi ni miongoni mwa washikaji ambao kwa namna moja au nyingine wametokea kuikubali ngoma ya Leo Leo ya mwanadada Nandy aka African Princess. Lakini pia Mr Eazi ni miongoni mwa mshikaji ambaye amekuwa na series ya kusapoti muziki wa mwanadada Nandy kwa namna moja au nyingine, kwa sababu anakubali kile ambacho Nandy anakifanya katika karia yake ya muziki hapa barani Afrika. Sasa msanii Mr Eazi kupitia ukurasa wake wa Twitter bana ameweza kushare ngoma hiyo, lakini pia akawaambia mashabiki zake waende wakaitazame video ya Leo Leo ya mwanadada Nandy. So Nandy baada ya kupewa hilo tag au hilo shavu na msanii Mr Eazi kutokea huko nchini NIGERIA au kutokea nchini Ghana, bana Nandy kupitia ukurasa wake wa Instagram bana ameweza kushare hiyo posti kama unavyoiona right now kwenye screen yako, lakini pia akamshukuru msanii Mr Eazi kwa kumpa shavu la kuposti ngoma yake kupitia akaunti yake ya Twitter. Na kama unavyojua Mr Eazi ni miongoni mwa wasanii wakali kutokea hapa barani Afrika, lakini pia ni miongoni mwa msanii ambaye anatazamwa sana na mataifa mengi. So bila shaka huenda ngoma hii ya Nandy ikafika mbali kutokana na kupewa tag na wasanii wakubwa kutokea nchi za Magharibi. Lakini pia tukiachana na issue ya msanii Mr Eazi kuikubali na kuvilia kofia ngoma ya Nandy alomshirikisha mtu mzima Koffi Olomide all the way kutokea huko nchini DRC Congo. Bana, let us talk about KingKiba. So Alikiba ni miongoni mwa mshikaji mwingine ambaye ametokea kushare public ya kwamba video ya ngoma ya Leo Leo ya mwanadada Nandy featuring Koffi Olomide ni ngoma kali sana na video ni kali sana, na akawataka mashabiki zake waende wakaitazame pale katika YouTube channel ya mwanadada Nandy. Lakini pia Alikiba kupitia ukurasa wake wa Instagram wenye followers zaidi ya milioni 6 ameweza kushare hiyo video kwa kushow love kwa mwanadada Nandy, lakini pia akawaambia mashabiki zake waende wakaitazame video ya ngoma hiyo ambayo mpaka this time ina trend pale katika trending tab ya nchini Tanzania, lakini pia ikiwa ni ngoma ambayo inafanya poa sana mpaka this time pale katika mtandao wa YouTube. So kupitia akaunti ya Instagram ya mtu mzima KingKiba ameweza kushare akisikiliza ngoma ya Nandy Leo Leo, na ilikuwa ni jana tu baada ya mtu mzima Alikiba akiwa huko nchini Ivory Coast, ambapo mpaka this time anaendelea na kukamilisha albamu yake mpya ambayo inatarajiwa kutoka ndani ya mwaka huu wa 2021. Bana, Alikiba alicheza ngoma nyingi za wasanii ambao wanapatikana kwenye kiwanda cha muziki huu wa Bongo Flava nchini Tanzania, na miongoni mwa ngoma ambazo Alikiba alishare public na mashabiki zake ilikuwa ni ngoma ya Leo Leo ya mwanadada Nandy featuring Koffi Olomide, na akasema kwamba chupa ni kali sana, lakini pia video ni kali. So ye binafsi amemwagia sana sifa.
Director ambaye alihusika humu ndani katika production ya video ya Leo Leo, nikimaanisha director Ivis, moja ya director mkali ambaye siku zote amekuwa na shoot ya video za ngoma za mtu mzima Alikiba. Kuanzia video ya Dodo imefanyika chini ya mikono ya director Lockshot, lakini pia akaja akafanya video ya Sohoti imefanyika pale kwa chini ya kampuni ya Lockshot kwa director Ivis, akaja akafanya Umukwano ya Tommy Flavour, The One ya mtu mzima Tommy Flavour, akafanya video kadhaa za Nandy kama Nibakishie na ngoma zingine ambazo mpaka this time zinazidi kufanya poa, zikiwemo ngoma za Star Harmonize all the way kutoka kwenye kiwanda cha muziki huu wa Bongo Flava nchini Tanzania. So hao ni miongoni mwa mastaa ambao mpaka this time nimekusanua wametokea kuizimikia ngoma ya Leo Leo ya mwanadada Nandy featuring Koffi Olomide kutokea huko nchini DRC Congo. Lakini pia kitu kingine ambacho mpaka this time watu wengi wamemwagia sifa mtu mzima Alikiba ni sababu ambavyo siku ya jana alishare video mbalimbali ambazo zilikuwa zikimuonesha akisikiliza ngoma za wasanii kutokea upande wa pili, nikimaanisha kule Usafini. Hata ukipita pale katika zile peji kubwa za lebo ya WCB Wasafi, by the way, wameshare hizo video wakisikiliza, wameshare hizo video za mtu mzima Alikiba akisikiliza hizo ngoma kupitia official page zao za Instagram. Kwa mfano page ya WCB Wasafi inayomilikiwa na Star Diamondplatnumz bana ameweza kushare hizo video za Alikiba akisikiliza za ngoma za wasanii ambao wanapatikana pale katika record label ya WCB Wasafi. Lakini pia kitu kingine ambacho Alikiba watu wameendelea kumwagia sifa ni zawe ambavyo ameendelea kushow love kwa wasanii wengine ambao wanapatikana kwenye kiwanda cha muziki huu wa Bongo Flava nchini Tanzania, nikimaanisha mpaka this time ndo msanii pekee ambaye amekuwa akishare baadhi ya ngoma za wasanii wengine kabisa wadogo na wakubwa ambao wamekuwa na ushikaji naye na hata wale ambao hawana ushikaji naye, isipokuwa tu akipenda mziki ambao umefanyika mle ndani, amekuwa ni mtu ambaye amekuwa na share bila kinyongo chochote. Unatazama gani kuhusiana na ngoma hii ya Leo Leo ya mwanadada Nandy featuring Koffi Olomide? Lakini pia unazungumzia vipi kuhusiana na msanii Mr Eazi kutokea huko nchini Nigeria kuivulia kofia video ya Leo Leo, lakini pia ngoma Leo Leo na kusupport kile ambacho Nandy anakifanya? Niachie maoni yako hapa chini katika sehemu ya comment section, gonga like kwenye video, lakini pia endelea kushare kazi zetu uwezavyo bana. Jina langu naitwa Christboy_TZ bana, bye bye, see you next time.